Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Na leo nataka nikufundishe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu funguo kuu sita, kamwe usizitupe kama unataka uishi maisha yanayovutia watu muhimu kwenye maisha yako, lakini uzidi kumwona Mungu akifanya jambo kwenye maisha. Watu wengi hapa duniani huwa tunahitaji tuwavutie watu muhimu wa kutusaidia, lakini pia kuona uwepo wa Mungu na baraka za Mungu na neema ya Mungu kwenye maisha. Lakini watu wengi huwa hatujui kanuni za kuona hayo yote. Ndio maana unakuta hatuwezi tukasaidiwa na watu, hatuwezi tukapata mambo makubwa kwenye maisha, lakini sisi ndo wa kuumizwa, kuteseka, kuonewa, kuhangaika. Leo nataka nikufundishe kanuni ambazo zitaweza kubadili historia ya maisha yako na kufungua malango yako ya neema, baraka na mafanikio kirahisi sana. Ukisoma kitabu cha Waebrania 11:6 anasema hivi kwamba pasipo na imani hawezi kumpendeza Mungu, kwa maana kila mtu anayemwendea Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yupo na kwamba huwatunza wale wamtafutao. Hicho kitu umekiona. Kwa hiyo sasa nataka nikwambie leo utatunzwa kwa sababu wewe unamtafuta Mungu, lakini lazima umwendee kwa imani na bila mashaka yoyote. Sasa leo umeamua hicho kitu, nataka zingatia funguo hizi kuu tano, amini sita, historia ya maisha yako itabadilika. Funguo ya kwanza itakayobadili hatima ya maisha yako na kufungulia watu muhimu kuanza kukusaidia na kuwa tayari kukupa support kwenye maisha ni shukrani. Unapomshukuru Mungu unafungulia milango. Unapowashukuru watu waliofanya mambo mazuri kwenye maisha, ina maana unawafanya wafanye zaidi. Ndio maana maandiko wameweka wazi kwamba tushukuruni Mungu kwa kila jambo, kwa sababu ni kupitia kushukuru tunapokea. Lakini kitu cha pili, lazima uwe na kiu ya kutafuta maarifa. Ndio maana maandiko yameweka wazi kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu muhimu watakuja kwako kwa sababu ya yale maarifa uliyoyabeba, ile thamani uliyoibeba. Mfano, hakuna mtu atakuja kwako hakuna suluhu la maisha ulilonalo. Hakuna mtu atakuja kwako hakuna thamani uliobeba. Kwa hiyo ili uwavute watu waje kukusaidia, lazima uwe na kitu. Ndio maana maandiko yameweka wazi kupitia Mithali inasemaje kwamba kipawa ni kito cha thamani, kila unapogeuka hukufanikisha. Lakini kitu cha tatu ni maono. Maandiko yameweka wazi kwamba pasipo na maono watu hushindwa kujizuia. Nataka leo nikuulize, wewe una maono gani kwenye maisha yako? Unataka uwe nani? Ubadili nini? Ufanye nini hapa duniani? Kumbuka kuja hapa duniani kuishi tu, kula na kufa, hapana. Una assignment, una kusudi la Mungu ambalo ameliweka kwenye maisha yako, ndio hilo hilo umekuja kulifanya. Kuna watu wamepewa assignment ya kuja kwa wanasiasa, kutawala, kumiliki, kufanikiwa. Wewe umekuja kufanya nini hapa duniani? Tafuta kusudi la Mungu kwenye maisha, anza kulifanyia kazi, kwa sababu usipolifanyia kazi, mwisho wa mwisho utakuja kujibu mbele ya Mungu. Lakini kitu cha nne ni imani. Maandiko yameweka wazi kwamba pasipo na imani huwezi ukampendeza Mungu, na wewe ili uweze kumpendeza Mungu, Mungu avute watu muhimu kwenye maisha yako, lazima utembee na uhakika, utembee na imani. Imani huja kusikia kwa kusikia neno la Kristo, lakini imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini kitu cha tano, lazima utembee na ishara ya upendo. Upendo ndo ticket pekee, kwa sababu Mungu ni pendo, anapenda watu. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wewe ni mara ngapi umeonyesha upendo kwa watoto yatima, wajane? Ni mara ngapi umeonyesha upendo kwa mke wako, mume wako? Ni mara ngapi umeonyesha upendo kwa maadui zako na watu wote wanaokuzunguka? Ni mara ngapi umeonyesha upendo kwa majirani zako? Usipokuwa na upendo hauwezi ukampendeza Mungu. Usipokuwa na upendo hausitegemei kupata chochote kutoka kwa Mungu. Upendo umebeba nini? Upendo umebeba kwanza kusamehe, pili kutohukumu, tatu kutojutia kitu chochote maishani mwako, nne kuishi kwa matumaini, tano kutowadhurumu watu wengine. Lakini sita, kuacha dhambi. Dhambi ndo imetutenga na uso wa Mungu. Dhambi ndo imefunga hatima ya maisha yetu. Dhambi ndo imetufanya mpaka leo tunateseka. Jichunguze, jiangalie, angalia una dhambi gani ambayo haimpendezi Mungu: uasherati, uvivu, Uzembe, tamaa mbaya, usengenyaji. Dhambi gani ambayo inakutesa na inatesa maisha yako? Mwombe Mungu akuepushe, kwa sababu ukifuatilia Mathayo 6:9 hadi 13 anakwambiaje? Mwombe Mungu asikutie majaribuni, lakini akuopoe na huyo mwovu na akupe roho ya kusamehe wale wadeni wako. Kwa mimi ninachotaka nikwambie, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kuwa mtu mkuu, ili malango yako yafunguliwe, ili watu muhimu Mungu awatume waje kutoa msaada kwenye maisha yako, lazima zingatia haya mambo sita. Funguo hizi zitafungua maisha yako na hautoteseka tena. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.